Asante sana Faruk kwa hii nafasi. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua, waziri wetu wa elimu, Machogu, Head of Public Service, Mheshimiwa wa area hii ambaye amepewa jina Jepchumjat, Mheshimiwa Kirwa na wajumbe wote na itifaki zote zikizingatiwa. Chamgei. Chamgei Mosop. Chamgei konyo. O biik chekororonen nemami kiy nekergei. Ole kotakte bichu kabaibaitu nemap komi komasin. Ameche alecho kongoi mising. Ya pili, naibu wa rais, kwa kuwa leo nafasi si yangu, ni kujumuika pamoja nao wakaaji wa hapa, mimi nikiwa mmoja ya vijana wa area hii, kukukaribisha hapa nyumbani. Pengine utashangaa ninaita hapa nyumbani kwa nini? Sisi kule Uasin Gishu ni shamba na nyumbani mahali tulitoka ni hapa Mosop, hapa Nandi County. Na hapa, naibu wa rais, kekure kot no kot nekisome tumdo, yani ile nyumba kubwa wanaomba sherehe ama wanaomba tumdo. So ukiwa hapa siku ya leo, rest assured that uko nyumbani. What we just want to assure you, our deputy president, is that we have confidence in your leadership with the President of the Republic of Kenya. And more so, we are so much comfortable with the way you are supporting the president who is son of the soil in this region. And we have no doubt in the future of Kenya by virtue that you are working together. And already indicators are showing with the growth of our economy, already now our exchange rate is coming down. Already the cost of living has come down. Now chakula kwa kule sokoni imeteremka chini. Unga ilikuwa 250,000, sasa ni 114. What else do we want you to know or to ask from you to know that you are taking Kenya in the right direction? Naibu wa Rais, tunataka kusema asante. We know Kenya is safe in your hands. Ya mwisho ili nikamilishe, leo tumekuja hapa kwa ajili ya maneno ya elimu. Sasa tuna discuss budget policy statement. And of all the sectors, education sector is taking 23% of the entire budget of the Republic of Kenya, being the leading sector. Kumaanisha wewe na rais, you know the right direction you want to take our Kenyan children by providing sufficient education so that our future shall be safe with our young people. Tunataka kusema asante. Ya mwisho tumeona huyu mzee mlishindana na yeye juzi ameomba kazi kule ya African Union. Na rais na naibu, nyinyi ni watu wa maajabu sana. Yaani mnashindana na mtu amewapinga, anaomba kazi, tayari mko mbele kuombea yeye kazi kule ng'ambo. Na wengine juzi walikuwa wanapinga hii nafasi, mnatafutia vijana kuomba kazi kule nje. Sasa mkipatia huyu Raila, si watu watajua kumbe kuna kazi huko nje, hata Wakenya waende nje. Walikuwa wanataka kupinga, sasa waruhusu watoto wetu waende nje wafanye kazi, tukianzia Raila. Lakini jambo la muhimu sana, wewe na rais mnaamuka, yule mtu mlipingana na yeye, sasa mnaombea kura. Alafu yule alikuwa anasalimiana na yeye anaita my brother, yeye ndiye anatogezea nyuma, anamkeukia yeye, ati anaenda kuamsha Kikwete, anapinga Raila. I want to say thank you. Sasa Raila anafaa kujua kwamba watu wa kusema ukweli ni wewe na rais, watu ambao mnaambia Wakenya ukweli na hamna machungu. Mkisema Kenya iende mbele, yaliyopita sio ndwele, Kenya iende mbele. Ule mwingine tuombee tu Mungu hii machungu yake ishe. Aliwapelekea machungu, sasa anapelekea Raila. Asante sana, Mungu awabariki.